Mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari, na ushwari huu unatokana na kazi nzuri wanayofanya askari wetu na ushirikiano tunaopata kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wapenda amani. Nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na utulivu kiasi cha kuwawezesha wananchi kuendelea na majukumu yao ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limejiimarisha zaidi katika mikakati ya kuzuia uhalifu ili kuepuka madhara ya kuwashughulikia wahalifu baada ya uhalifu kutokea. Hapa naomba nitoe rai kwa jamii na viongozi wa dini katika kuhakikisha wanalea familia kwa kufuata mila, desturi na misingi ya dini ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa tathmini ya ujumla ndio umekuwa chanzo kikubwa cha uhalifu unaoendelea katika nyakati hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi hapa nchini, ambapo tunatarajia mwaka huu kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya kidemokrasia katika kushiriki kwenye chaguzi hizo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuimarisha usalama kwenye uchaguzi hizo. Hivyo naomba wananchi wasiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la kuimarisha usalama barabarani limekuwa likitiliwa umuhimu na kuwekwa kwenye vipaumbele vya Jeshi la Polisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Katika kuimarisha usalama barabarani nchini, mikakati ya kuzuia kupunguza ajali za barabarani ikiwemo kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara, kufanya doria za barabara kuu, yani highway patrols, ukaguzi wa magari na uhakika wa leseni za madereva na kuwa na utaratibu wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani imepangwa vizuri. Hili linadhihirishwa kwa kufanya maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani na miaka 50 ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani yaliyofanyika mkoa wa Dodoma kuanzia tarehe 26 hadi 31 Agosti 2024, ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango alikuwa mgeni rasmi chini ya kauli mbiu endesha salama ufike salama.
Na nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kulinda raia na mali zao. Nchi imetulia na iko shwari. Hongera sana kwa kazi nzuri. Ndugu makamanda, nyote mnatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi nchini, ambapo mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani utakuwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wa madiwani. Ni matumaini yangu kuwa kwenye mkutano huu muhimu unaojumuisha makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi ambao ndio mko mstari wa mbele kioperesheni katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao, mtapanga mikakati ya kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi ili wananchi waweze kutumia haki yao ya msingi na kikatiba ya upigaji wa kura hapa nchini. Ndugu makamanda, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutia msisitizo katika kuimarisha usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoleta madhara kwa abiria, kwa watumiaji wengine wa barabara na uharibifu wa mali. Naomba hii pia iwe ajenda muhimu katika mkutano huu, hasa ukizingatia serikali iliruhusu usafiri wa mabasi ya abiria usiku kwa lengo la kukuza uchumi hadi kufikia uchumi wa kati. Nisisitize pia kuendelea kuimarisha maadili ndani ya jeshi la polisi, kwani nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Jeshi lisilo na nidhamu haliwezi kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa watendaji wake. Ni muhimu sana muishi kwenye misingi iliyoelezwa kwenye kauli mbiu ya jeshi la polisi, yaani nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Asante sana ndugu makamanda na wageni waalikwa. Inasikitisha wakati mwingine unapokuta baadhi yenu mnadharauliana ninyi kwa ninyi. Sasa walio chini yenu watajifunza yapi kutoka katika uongozi wenu wakubwa? Na kuchukua nafasi hii kuelekeza mkuu wa jeshi la polisi kuendelea kusimamia nidhamu ya maafisa, wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali ili kuwa na jeshi la polisi lenye uadilifu kwa watendaji wake na wananchi kwa ujumla. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, Swala lingine muhimu tunalotaka kutiliza mkazo hapa ni usimamizi wa kazi za polisi jamii kwenye komandi zenu. Mnakumbuka wakati wa ufunguzi wa mkutano kama huu mwaka jana uliofanyika Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu alitoa maelekezo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za kiusalama ngazi ya kata. Na taarifa kuwa IGP ameshaanza utekelezaji wa agizo hilo, kwani imeelezwa tayari jeshi la polisi na ofisi ya Rais TAMISEMI imeshakutana na kuweka mikakati ya kuboresha utoaji wa huduma za usalama kwenye kata na shehia, kwani imeanza maandalizi ya kufanya tathmini ya mahitaji muhimu yanayohitajika. Ni vyema sasa kazi hiyo ikamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais likamilike mapema iwezekanavyo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.